Huyu mama huyu ukimtizama huyu binti huyu kakaa kwenye mchanga. Na video ya kwanza ambayo niliiona mimi nilitumiwa linki, nilienda kutizama nikamkuta kijana naye kakaa kwenye nini? Kakaa kwenye mchanga na rasta rasta fulani hivi. Chambio au maneno ya watu wanayosema kwamba yule bwana kageuzwa kuwa punda kwa sababu ya nini? Ya kutembea na mke wa mtu. Ndio kageuzwa kuwa punda miguu vile afu na mkia akawa nao. Kageuzwa kuwa punda kwa sababu kutembea na mke wa mganga. Tena kutaja kabisa ni mke wa mganga. Hawajataja sijui mke wa mtu, mke wa mganga. Ndio kichwa cha habari kimewekwa hivyo na mazungumzo akayozungumza pale watu inasadikika ni hivyo hivyo kwamba yule bwana kageuzwa vile kwa sababu kutembea na nani? Na mke wa mganga. Ikawa ni hivyo. Haile pale ni mimi nilisambaza ile link nikaona ah kweli bwana hili tukio linasisimua linatisha, na mimi nikasambaza link hiyo hapo sehemu nyingi nyingi tu. Hii tukio nikaja kaiona tena juzi, natumiwa tena link hii hapa, naingia kutizama nakuta ni mwanadada tena, huyu hapa mwanadada mnamuona kwenye video hii hapa. Kageuzwa na yeye miguu ya punda na mkia akageuzwa hivyo hivyo, eti kwamba akatembea na yeye na mke wa nani? Na mke wa mtu, sijui mke wa mganga, kila mtu anaongea kwake. Kwa chambio cha watu au kwa maneno ya watu wanapozungumza. Nikitizama mazingira alivyokaa ni mazingira kama ya yule bwana. Yule bwana alikaa kwenye mchanga mwingi kama hivi hivi, na huyu mwanadada kakaa kwenye mchanga mwingi hivi hivi, na watu wanakuja. Tizama watu wanapomshika. Yaani hata kuogopa waogopi, unasikia tu sijui nini nini jamani, kutembea na mke wa mtu bwana. Si ukisikiza kabisa mazungumzo ya watu na hawa watu wamepangwa. Yaani ukisikiza mazungumzo ya watu wanapozungumza ni kwamba hii ni issue iliyopangwa, sio kwamba ni issue ya true. Ni issue ambayo hata wao wanajua ni ya kupanga, sio ya ukweli. Huyu mtu hajabadilika. Nikaangalia comment baadhi zikanizimbua akili, nikasema watu wanasema kwamba mbona miguu kama vile ipo, afu wengine wanasema mbona kama vile haiwezekani. Wengine wakasema, mmoja alinishtua akili kidogo, ndio yule alisema kwamba huo mkia umetokeaje wakati amevaa dela? Nikashtuka kweli na mimi. Kuja kutizama kweli, mbona huyu amekaa amebadilishwa kwa punda, mkia unacheza namna hii na unatokeza hadi nje, alafu kavaa dela. Na ukiangalia lile dela ni ndefu limefunika mpaka miguu chini. Sasa inamaanisha ule mkia umetoboa ile dela ikatokezea? Jibu ni hapana. Sasa kama ni hapana, basi huu ushakuwa ni mchezo. Na kutizama vizuri alivyokuwa anaongeongea, ukiangalia magoti yake kama vile yamekunjwa, kama sio kukunjwa kwa nyuma au yamechimbiwa shimo chini yakawekwa. Na hii miguu ya punda au sijui ya ng'ombe imewekwa kwa mbele hivi. Na kutizama huu mkia ni kama vile kwa design fulani umewekwa alafu unatikiswa tikiswa. Yaani wanajua wao wamefanya vipi mpaka ule mkia uko unatikisika tikisika namna hii. Maana mkia unatikisika kabisa kiumbeombea, ukitizama mkia unatikisika kiumbeombea. Hii issue sina asilimia nayo kwamba ni ukweli. Kwa hiyo kwa akili zangu mimi ninavyoona, kama mtaalamu wa video reaction, naona kabisa huu mchezo huu wameufanya ili watu wakimbie hiyo sehemu wakaulize. Maanake kuna watu wanakaa na wake zao, wake zao wana wasaliti, na kuna wengine wanakaa na wame zao, wame zao wanawasaliti, na kuna wengine wanataka wapate wanaume wakaendana watulie. Yaani kuna masuala tofauti tofauti. Sasa watu lazima watatafuta huyu mganga ameweza kumfanya mtu mpaka akawa namna hii ni nani? Wataanza kumtafuta huyu mganga ili awatibie. Kwa hiyo hii ni promotion, nikitazama kabisa hii ni tangazo au hili ni tangazo ambalo kuna watu maalum wako nyuma kwalo, wako nyuma ya hili jambo, wameliandaa ili watu wajitokeze kwa wingi waende kwa huyu mganga ambaye katengeneza tangazo la namna hii. Watu wataenda kuuliza ni mganga gani, ni mganga gani? Wataambiwa ni mganga fulani, wataenda pale ili waweze kupata tiba. Kwa hiyo mganga ajizolee nini? Ajizolee pesa. Hebu angalia vizuri na wewe kabisa. Yule kijana wa mwanzo alikuwa amevaa nini? Kavaa jinzi kabisa. Alafu imetokezea miguu hiyo ya mbuzi. Lakini ile kuangalia kama vile inakuja kuja kidogo, maana ulikuwa ukiangalia kama vile imekuja kweli yule jamaa wa mwanzo. Lakini mkia imekuwaje utokezee? Yaani wewe umetoka bafuni kwa chambio cha yule bwana au maelezo ya yule bwana anasema kwamba asubuhi ametoka chooni, alipotoka chooni ndo akapiga kelele akadondoka pale chini. Watu wanavyozungumza kwamba alipiga kelele akaanguka chini, akashindwa kwenda ndani, amekaa pale pale. Huo muda kutoka chooni umevaa suruali lako, ukapiga kelele ukaanguka chini, mkia itakuwaje utokezee? Utoboe jinzi utoke nje au imekuwaje kwaje mpaka mkia ukatokezea? Ukitazama hiyo miguu haitikisiki. Inayotikisika ni mkia tu, lakini miguu haitikisiki, imetulia pale pale. Na hatujaona hao mabwana wakitolewa hizo sehemu za mchanga kupelekwa ndani, labda wamesimama, washindwe kusimama waanguke. Mbona wasimamishwe wakashindwa kusimama wakaanguka? Mbona haiwezekani? Wamekaa hapo kwenye mchanga. Kwa hiyo hii, ndugu zangu, tushtuke. Huu ujanja ujanja watu wengi wanaofanya. Kwa hiyo tusije tukapotea kwa jambo madogo madogo. Yapo mambo mengi sana kuzungumza, lakini tumeanza na hili hapa. Tutazidi kuzungumzia mambo mengi sana. Yako mambo mengi sana kuzungumza. Tumeanza na hili hapa. Shukrani sana, langu jina sheh_don donmoomnyika. Ili kupata video mbalimbali za uchambuzi, video reaction kama hizi hapa, hakikisha unabonyeza subscribe, maneno mekundu hayo hapo, alafu chini weka comment yako hapo chini, wewe unasemaje jamani? Hii ni kweli au sio kweli? Kwa maono yako wewe na kwa masikio yako wewe unavyonisikia na kutizama video hii hapa na kunisikiliza mimi, unaona je, ni kweli au Ujanja ujanja anatufanyia. Basi weka comment yako hapo chini, alafu weka like, kisha sambaza kwa wengine waje na wenyewe kuweka maoni yao hapa chini, waseme jamani wanaonaona vipi. Alafu tutakutana kwenye comment, tutakuwa tunaangalia comment kila mtu anasema nini. Shukrani sana.
Leo leo tumekuja tena Donmo, twaipenda sana cheo cheo.